Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa, ili tuweze kujifunza historia ya mmoja wa watu maarufu kabisa katika bara la Afrika. Ilikuwa tarehe 6 Julai mwaka 1938 huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zamani iliitwa Zaire. Alizaliwa baba wa mziki wa rumba. Huyu si mwingine bali ni Francois Luambo Luanzo Makiadi au Makiadi, kwa kifupi aliitwa Franco. Mtu huyu alikuwa mwanamuziki mashuhuri na maarufu kabisa na baba wa muziki wa Kongo na Afrika nzima. Franco alikuwa mwanamuziki bora wa karne ya 20. Kutokana na uwezo wake wa muziki wa rumba, alipewa jina la utani ambalo ni Sorcerer of the Guitar, yani mchawi wa gita. Pia alipewa jina la Grand Maitre of Zairean Music, yani mwalimu mkuu wa muziki wa Zaire. Franco alianza muziki mapema sana akingali kijana mdogo sana, kwani alianza kupiga vifaa vya kiasili vya muziki katika kuvutia wateja katika duka la mama yake. Alipotimiza miaka 17 alianzisha bendi ya muziki iliyoitwa Okeba. Mwaka mmoja baadaye alianzisha bendi mpya iliyoitwa OK Jazz na baadaye ilibadilishwa jina na kuitwa Tout Puissant OK Jazz. Bendi ya Franco ilianza kufanya kazi na kushirikisha watu wengi kama waimbaji 6 na wapiga vyombo kadhaa hivi. Kama nilivyosema, Franco alianza muziki akiwa kijana mdogo tu, huku akitumia gita lake la kutengeneza kienyeji yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza alirekodi singo yake ya kwanza iliyoitwa Bolingo na Ngai Beatrice akiwa na umri wa miaka 13 tu. Alipotimiza miaka 15 tayari alikwisha anza kuweka mkataba na studio moja iliyoitwa Longisa Studio. Ilipotimu mwaka 1956, Franco alianzisha bendi ya OK Jazz, baadaye ikaitwa TP OK Jazz, bendi iliyotangaza muziki wa Kongo kwa miongo kadhaa. Muziki wa rumba haukuanzishwa na Franco, bali yeye aliuinua muziki huo na kutangaza zaidi nchini Kongo, Afrika na duniani kote. Hasa na pia akaubadili jina na kuita Sukusi Style. Franco akawa mmoja wa wanamuziki waliopendwa zaidi katika bara la Afrika kipindi hiki alipokuwa akiongoza bendi yake ya TPB OK Jazz. Akiwa na bendi yake hiyo ya OK Jazz aliweza kutoa nyimbo 2 mpya kila juma kwa muda wa miaka 30, na nyimbo alizotoa zilikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Aliweza kutoa hizi nyimbo haraka haraka kutokana na uwezo wake wa utungaji. Alikuwa na uwezo mkubwa sana katika utungaji na alitunga nyimbo kirahisi sana, lakini zilikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Ndio maana aliweza kutunga na kutoa wimbo bora kila wiki. Kuanzia miaka 1970 hadi 1980, muziki wa Kongo ulitawala Afrika ya Kati, Afrika Mashariki na ulisika katika kumbi zote za muziki katika maeneo haya yote, na si Afrika ya Kati na Mashariki tu, ni Afrika nzima pamoja na nchi za ng'ambo. Baada ya uchumi wa Zaire kuanguka, wanamuziki wengi walihamia Paris, Ufaransa na Brussels, Ubelgiji, na hivyo Franco akiwa na Kanda Bongo Man na wanamuziki wengine basi na wao walihamia Ulaya. Franco alitokea kuwa rafiki wa karibu sana na Rais Mobutu Sese Seko katika miaka 1970 na akaimba wimbo wa kumsifu Rais Mobutu. Wimbo huu uliumbwa kwa lugha ya Kilingala na wimbo huu unaitwa Belela Authenticity ya na kati ya Congress. Mwaka 1984 Franco aliimba wimbo mwingine wa kumsifu Mobutu ulioitwa Kandida na Miso Mobutu. Yani kiongozi wetu Mobutu. Nadhani wengi mlishausikia. Zairwa zope zairwa amana na bazono gongola kala kake ona kandidatira maresha Mobutu Sese Seko Yabiso Kandida, Mobutu Sese Yabiso Kandida, Mobutu Sese Mobutu. Ya, nadhani wengi ambao ni wahenga kidogo basi mnaufahamu wa wimbo. Alitoa wimbo mmoja bora sana wa kumsifu rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kipindi hicho Zaire, aliyekuwa akiitwa Mobutu Sese Seko. Mwaka 1972 Franco akachaguliwa kuwa kiongozi wa mziki wa Kongo. Alipochukua nafasi hiyo baadaye akaanza kutofautiana na Mobutu Sese Seko taratibu. Kufikia mwaka 1973 kulikuwa na jumla ya bendi 371 huko Kongo, lakini uongozi wa Franco katika mziki wa Kongo ulikuwa na hitilafu, kwani hakupenda kabisa kuona bendi yoyote ikiinuka dhidi yake na katika nyanja za mziki. Kwa hiyo hakupenda kupata changamoto. Mfano mwaka 1975 iliinuka bendi ya huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliyoitwa Zaiko Langa Langa, na bendi nyingine ziliinuka. Bendi hizi zilivuma sana na kumpa changamoto kubwa. Basi bendi hizi mbili zilifungiwa kufanya mziki kwa muda wa miezi 12 kutokana na figisu tu baada ya bendi hizi kupata tenda ya kupiga mziki huko Paris, Congo. Kwa hiyo akawa amefanya figisu kwa sababu alikuwa ni kiongozi, basi akazifungia zisifanye kazi muda wa miezi 12. Hata studio nyingi zilirekodi zaidi mziki wa bendi ya Franco kuliko nyimbo za bendi nyingine, kwa sababu kipindi hiki kilikuwa ni cha urafiki mkubwa kati ya dikteta Mobutu na Franco mwenyewe. Wanamuziki wengi walimchukia sana Franco na Mobutu. Hata wanasiasa wengi walimchukia sana Franco wakisema kwamba alikuwa na tabia yake ya kinafiki ya kujipendekeza kwa Mobutu Sese Seko na kurudisha nyuma wanamuziki wengine vijana waliokuwa wakichipukia. Pamoja na yote hayo, Franco aliendelea kuvuma zaidi nchini Kongo, kuvuma zaidi Afrika na duniani. Kwa kweli, pamoja na udhaifu aliokuwa nao, lakini bado alikuwa ni imara sana na mwenye kipaji kikubwa sana katika muziki. Maana aliweza kuimba, aliweza kupiga gitaa na aliweza kutunga nyimbo zenye ubora wa hali ya juu sana. Wakati huo hadi sasa wapenzi wengi wa mziki wa Kongo wanapenda mziki huo, si kwa sababu walijua ujumbe uliokuwemo mle ndani, hapana. Ni kwa sauti tu ya uimbaji, melody, utamu wa magitari. Kwa hiyo uliwafanya watu wengi waupende mziki Afrika nzima ikiwemo na Tanzania. Wengi walikuwa wapenzi wa mziki wa Bolingo kabisa. Franco alifanya maonesho ya mziki sehemu nyingi duniani. Mwaka 1983 alipiga mziki sehemu mbili tofauti huko New York, Marekani. Franco alikufa na ugonjwa usiojulikana mwaka 1989. Baada ya taarifa za kifo chake, nchi nzima ya Zaire au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliomboleza, nchi nzima ilizizima, bara la Afrika ilizizima pamoja na dunia nzima. Ilikuwa ni tukio kubwa kabisa la kumuaga na kumpoteza mwanamuziki mahiri wa muziki wa Kongo. Alikuwa maarufu Afrika na duniani kwa ujumla kwa takribani miaka 40. Ilipotimu mwaka 2015, basi sanamu kubwa ya Franco ilisimamishwa huko Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kama ishara ya kumkumbuka mchango wake katika mziki wa Kongo. Si kila mwanamuziki aliyekufa aliombolezwa na bara zima la Afrika na miji mikubwa ndani ya Afrika isipokuwa Franco Luambo Rwanzo Makiadi, aliyekuwa rafiki mkubwa kabisa wa Mobutu Sese Seko, ingawa baadaye basi waliweza kuwa maadui, walikosana kabisa. Franco alitoa nyimbo na alitoa jumla ya albamu 150 zenye nyimbo zaidi ya 1000. Franco anatambulika kama jabali la mziki wa Afrika, anatambulika kama mtu aliyeinua wanamziki wengi pia ambao alipiga nao mziki kuna vijana wengi ambao walipita mikononi mwake. Anatambulika kama mtunzi bora kabisa na aliyeinua mziki wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mziki wa Bolingo, na kufanya ufahamike dunia nzima kabisa. Franco Luambo Rwanzo Makiadi hatasahaulika kwa sababu ya uwezo wake mkubwa katika kusakata muziki. Huo ndio ukawa mwisho wa maisha ya Franco Luambo Rwanzo Makiadi.
Aliyeitwa Sorcerer of the Guitar, aliyeitwa Godfather au Yogo, Grand Maitre, yani mwalimu wa mziki au mwalimu mkuu wa mziki, na pia alikuwa mwanamuziki bora kabisa katika dunia nzima. Asanteni sana, karibuni tena katika chaneli yetu tuweze kujifunza zaidi. Asanteni sana.